Haya, tumekuja kuwatembelea na kuwapa kidogo zawadi. Amefurahi kuwaona watoto wa shule ya Mugabe. Mugabe oye!
Kwa mnaona wengine mlikuwa mjawahi kumuona ndio mmemuona. Mtoto amesema anaitwa nani? Mmesikia sauti ya Zailisa, mjasikia? Ambao wamekuja kwa ajili ya hii program ambayo tumeandaa kwa ajili ya siku ya leo, tunawakaribisha sana. Hapa tuna watoto wa aina mbili. Shule yetu ni watoto wanasoma mchanganyiko, kuna ambao wa kawaida, lakini kuna ambao wana mahitaji ya kusikia, tunasema viziwi, ambao tuko nao hapa, wako hapa. Tunaomba mshangilie wageni wetu hawa hapa, mnawaona ni baadhi na wengine, lakini hawa wa kawaida tunao hapa. Karibuni sana shule ya msingi Mugabe. Tunakukaribisha ndugu Haji Manara na kuonaga tu kwenye TV, ingawa mimi ni mshabiki wa timu ile nyingine nzuri. Karibu sana, karibu na shemeji yetu Zailisa, karibu na madam pale, karibuni sana. Watoto tuwapokee wageni wetu kwa makofi mazito matatu. Kofi la kwanza, twende 1 2 3. Tupashe, pasha pasha, makofi ya kibunge. 1 2 3. Haya, asanteni. Karibuni sana. Naomba niwakaribishe na niwakabidhi kwa ajili ya kuendelea na programu yenu kwa watoto wetu. Karibuni.
Asante.
Yake nzima? Ndio. Mlikuwa mnatamani kumuona lakini hamjawahi kumuona live, si ndio? Ndio. Okay. Kama mnavyotuona hapa, sisi ni timu ya Manara Foundation. Tumeunganika pamoja na kampuni ya Ari ambayo ina produce towel za kike. Kwa hiyo leo mtapata elimu juu ya hedhi na jinsi gani watoto wetu wa kike, nyiwe watoto wa kiume, si mnajua dada zetu? Dada zetu wanapitia kipindi cha hedhi wakiwa kwenye hali yao ya usichana. Kwa hiyo leo Manara Foundation pamoja na kampani ya Ari imekuja kutoa elimu jinsi gani nyie watoto wa kiume mtaweza kuwasaidia dada zenu kuheshimu wakiwa katika kipindi chao cha nini? Cha hedhi. Na jinsi gani nyie watoto wetu wa kike mtaweza kutumia hizo bidhaa zetu nzuri ambazo zitawasaidia nyie kujisikia muwe huru mkiwa kwenye wakati wenu wa hedhi. Mmesikia watoto? Kwa hiyo mimi sitaongea sana, nitamkaribisha mkurugenzi wa Manara Foundation ambaye ni Haji Manara aongee na nyie vizuri, awaelezee vizuri nini hasa lengo letu la kuwa hapa. Mmesikia? Kwa hiyo tunaomba muwe watulivu na wasikivu kupata mafunzo. Sio watoto? Haya, mkaribisheni Haji Manara.
Mbona mmepooza? Mjambo? Hatujambo. Mugabe oye! Mtafaulu mtihani? Ndio. Haya, hilo ndo muhimu kuliko lilotuleta leo, na tunawatakia masomo mema na mafanikio katika elimu, lakini na kwenye maisha yenu ya baadaye. Kwanza nimefurahi sana kutembelea shule hii, nimejisikia faraja kuja kuwaona watoto wazuri, mmependeza, wasafi, soksi zenu nyeupe nzuri, mitandio yenu mizuri.
Asante.
Watoto wa kiume na nyinyi mmependeza sana. Sasa mimi nimekuja na familia yangu tukiwakilisha taasisi inayoitwa Manara Foundation ambayo kwa kushirikiana na jamii na wadau tunakuwa tukitoa kidogo tulichojaliwa kwa makundi tofauti tofauti. Na leo bahati ni yenu watoto na wanafunzi wa shule ya Mugabe, tumewaletea zawadi tofauti tofauti kwa ajili ya wanafunzi wote, lakini pia kwa wasichana wadogo wa kike. Mimi niseme asante kwanza kwa kutukubalia Ombi letu la kuja hapa kama Manara Foundation, na mkipokee kidogo chetu iwe faraja kwetu na kwenu katika kuhakikisha kwamba kila jambo tulilopanga wote tunalitimiza. Sasa kuhusu tao za kike, mi sio mtaalam. Baada ya kugawa hichi kidogo ambacho tumekileta, wenzetu wa ARI watatoa maelezo kuhusu bidhaa hiyo, na tuwashukuru wao kwa kutusupport na kutuwezesha kufika hapa kugawa hicho ambacho tumekusudia. Mbele yangu ukiacha kampuni hiyo, pia yuko na mama yangu. Huyu ni mama yangu mzazi.
Hamjambo.
Huyu hapa binti yangu wa kwanza anaitwa Hamida.
Mambo zenu.
Huyu mke wangu anaitwa Zailisa, na yule pale alivaa t-shirt ya njano pia ni mtoto wangu wa kiume anaitwa Hassan. Na hao wengine ni wasaidizi katika ofisi yangu ya Manara TV pamoja na Manara Foundation. Kwa hiyo mimi sina la ziada, nadhani tuwakabidhi vifaa ambavyo tumevipanga kuvileta leo, na mtuombee Manara Foundation, mtuombee Manara TV, lakini mkubwa muombee na rais wetu ambaye ndio anatupa amani kwenye nchi hii, kutuwezesha sisi kufika maeneo kama haya na kutoa kidogo tulichojaliwa. Mugabe oye! Mugabe safi! Mugabe oye! Hapa nyie Yanga au Simba? Watoto wote Yanga? Mbona Simba? Haya, wale Yanga Simba wote, Simba ni waone kwanza, nyosheni mikono Simba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haya, Yanga nyosheni mikono juu. Oh. Kwa nyie wote wananchi hapa. Haya, piga kelele kwa wananchi. Mnamjua mchezaji gani wa Yanga? Nani? Aziz Ki na nani? Na Pacome na nani? Na Aziz Ki mnamjua hapa? Oh, hongereni sana bana. Haya, asante sana, shukran sana. Njoo tugawe.
Taulo za kike, sawa? Mnazijua taulo za kike? Hizo taulo za kike zinaitwa Ari. Sawa eh? Sasa leo tumeungana na Manara Foundation kuwaletea zawadi. Sio tu taulo za kike, hizo taulo za kike zitakuwa za wadada tu, sawa eh? Na wakaka pia, watoto wa kiume mna zawadi zenu. Sawa? Kwa hiyo tumeungana na Manara Foundation kuja kuwapa zawadi hizi za taulo za kike na zawadi nyingine za watoto wa kiume. Sawa eh? Hii ni katika kusupport harakati za nini? Za maendeleo na za watoto wanafunzi mashuleni, sawa? Ili msikose masomo kisa baadhi ya vifaa ambavyo mnakosa vya kufanyia nani, vya kufanyia mambo yenu ya masomo, sawa eh? Kwa hiyo for now tutagawa tu kwanza zawadi za pamoja, alafu baadaye tutaongea na nini na watoto wa kike ambazo zina nini zinawahusu wenyewe moja kwa moja, sawa eh?
Katika mazingira yangu nadhani sio rafiki sana, bora afadhali ikiwa sipo.
Sawa, tumeelewana eh? Sasa watoto wa kike tutawafundisha kuhusu hedhi salama, tutaongea nao wenyewe, lakini for now tutawasupport tu wote, watoto wa kiume na watoto wa kike, mfurahie siku zenu za masomo mkiwa mashuleni, au sio eh?
Sawa, lakini
Mmenielewa?
Nawaongezea zawadi nyingine mpate kucheza mpira, sawa? Haya, hongereni sana, Mungu awabariki, mbaki salama. Muhimu mzingatie masomo, msifanye mchezo kwenye kusoma, ili na wewe siku moja uje kufanya tunachokifanya. Basi cha kwanza ni kuzingatia masomo, kuwasikiliza walimu wako, kuwasikiliza wazazi wako. Lakini kubwa nililoliomba kutoka kwenu, mzingatie masomo, mfanye jitihada na bidii kubwa muweze kufaulu masomo yenu, Na ujipe malengo ya kwamba siku moja mimi nataka kuwa fulani kwa kupitia elimu. Njia rahisi ya kuishi maisha mazuri ya kwanza ni kupata elimu bora. Kwa hiyo nawaomba watoto wangu mzingatie masomo, mfanye jitihada, muyapende, na siku nyingine tutarudi tena kuja kuwasalimia na kuwaletea zawadi nyingine. Mugabe oye! Mugabe safi! Haya, asanteni sana kwa elini, ngoja nikawae msikitini. Mungu awabariki sana.
Kaka Haji, samahani, huko shuleni sisi ni walimu wako.